Inasema nataka kujua kama mtu amebadili dini kama mimi, yafaa kumrithi mzazi anapofariki akiwa Mkristo? Karimu Asilia wa Sinde.
Ziko fatwa fulani huwa zinatolewa kwamba kuna hadithi inasema la yarithu lmuslimu lkafirun wala lkafiru yarithu lmuslim. Wanaitumia sana hiyo kunyima watu urithi na kukataa. Wapo watu kabisa wanakataa mirathi ya baba zao, tena wakati mwingine hata kwa kuepuka madhehebu. Lakini nafikiri sawa na maelezo yaliyotolewa na Hadhrat Khalifatul Masihi wa pili, anasema neno kafir linalotumika hapa ni yule mtu ambaye kwanza alikana uwepo wa Mungu, lakini pia akatumia jitihada na mali zake kuhakikisha ya kwamba anaangamiza dini, yani adui wa mambo ya dini. Lakini si maana yake, kwa sababu mtu akiwa Mkristo tayari huyu ana dini yake, na kwenye Qur'ani ametajwa an-Nasara. Akiwa Baniani ana dini yake, akiwa mushirikina ana dini yake. Lakini kafiri ni yule ambaye mpinzani, ambaye wa wazi, ndio huyu ambaye nadhani anazungumziwa kisasa watu, kwa sababu kama alivyosema shekhe,
Hapa nimepofungua ile hadithi, hata mamufti wanasema kwamba hapa la yarsul muslimu lkafira wala lkafiru lmuslim allazi yatufu bilquburi wa yastaghisu biahliha.
ndio.
Hapa kafir maanake ambao wanazunguka makaburi, wanaabudu makaburi, wale makafiri hawarithi.